Tupo na CEO wa vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja. Tutapiga na story, lakini kubwa zaidi atazungumzia kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports Club. Tumeona thank you ishatoka kwa CEO Imani Kajula na CEO mpya ameshatangazwa, lakini anazungumziaje ubaya ubwela? Lakini jezi za Simba zimeleta balaa kubwa hapa mjini. Sio tuko vizuri?
Tuko vizuri sana, tuko vizuri sana na watani zetu wanatuchukulia kawaida, lakini sisi sasa hivi ni sawasawa na Simba ana kawaida moja. Simba anaweza kanyeshewa na mvua akakaa kimya, maadui wakajua amekufa, lakini anawavizia. Akija kukurupuka ndo unajua kumbe Simba yuko hai. Simba ni mnyama mkali. Sisi tupo na movement zetu za taratibu, lakini wajue kabisa kwamba msimu huu sisi wasitegemee kwamba atapata mseleleko. Msimu huu sisi tuko vizuri na tutafanya makubwa. Ya, jezi zimetoka juzi, jezi ni nzuri sana na mimi mwenyewe nimeshapata za kwangu na sitegemei kama ndani ya hii misimu 10 kuna timu imetoa jezi nzuri kama jezi za Simba za msimu huu. Zile jezi ni nzuri sana, ni wapongeze watu wa designing, walio design na wote timu inayohusika na ubunifu ambao ndio hiyo pamoja na production pia, na zimefika kwa kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda, jezi pia hazijavuja. Yaani mwanzoni tulikuwa na hizo changamoto, jezi zinakuja mara zimeleak, lakini safari hii tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah.
Jezi za Simba zimekuwa na neno Sanda limekuwa tofauti na mmepewa jina jipya Sanda FC. Hii kwa kuna wazungumziaje?
Hawa watani hawakosi cha kuongea. Wao kila siku wao hawakosi cha kuongea, lakini sisi tuwaambie kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela, tukutane tarehe 8, hapo ndo watajua kwamba Sanda maana yake nini. Sasa hivi hawezi kujua. Wao waendelee kujiuliza hivyo Sanda maana yake nini. Tarehe 8 ndo watajua Sanda maana yake nini. Ile tumeweka kama mtego. Yeah.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sisi tuko vizuri na sio kinyonge. Yaani wao waendelee kupiga piga kelele, lakini wajue kabisa kwamba Simba ya safari hii sio Simba ile iliyopoteza ubingwa misimu mitatu mfululizo. Mashabiki sasa hivi kwanza tumefanya usajili mkubwa na tumesajili vijana wenzetu wale wanaokosa nafasi kwetu kwa sababu ya umri, wenzetu wamechukua kidhana wanatukomoa, lakini kumbe sisi tumewaacha kwa sababu tunahitaji kutengeneza timu ya muda mrefu, timu ya vijana, timu yenye nguvu. Kwa hiyo hivyo.
Unazungumzia sakata la Kibu Dennis.
Kibu Dennis msemaji wetu ameshaongea kwamba ameshatolea ufafanuzi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuwe, mimi pamoja na mashabiki wenzangu niwaambie kwamba tuwe na subira. Uongozi unafanyia kazi, lakini pia wao ndo wana taarifa sahihi kuhusu wachezaji wetu, lakini sisi tunauamini uongozi wetu wa Simba. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto yoyote kati ya Simba na Kibu Dennis, tunaamini kwamba hakuna kitakachoharibika. Simba ina wachezaji wengi wazuri na Kibu Dennis pia bado ni mchezaji wetu na yeye pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitakaa sawa.
Kibu Dennis kaleta ubaya ubwela.
Huo uchokozi sasa. Hapana, Kibu Dennis sisi bado tunatambua ni mchezaji wetu. Yeye hajatoa kauli kwamba amekimbia Simba wala hajasema kwamba, bado sisi tunatambua kama ni mchezaji wetu na tunaamini kwamba muda wote atajiunga na timu na mambo mengine ataendelea. Kama kutakuwa na tofauti, uongozi utatoa taarifa.
APR hao hapa Simba Day, kuna watu wanasema APR ni timu ndogo, wengine walitamani labda wangekuja Kaizer Chiefs, wangekuja Masandawana. Na watu wanaona kama waleta timu ndogo APR. Mwaka jana mmetuletea za Nako, mwaka huu mmekuja na APR. Mwaka juzi mmetokea Vipers.
Hapana, sio timu ndogo, kama sikosei wale ni mabingwa kule. Kwa hiyo lakini pia wakumbuke kitu kimoja, Simba Day ni mazoezi, ile ni friend match. Kwa hiyo sisi tumeangalia timu ambayo itatupa changamoto. Ni timu ambayo pia viongozi na mimi wameifuatilia, imesajili vizuri, tunaamini ni kipimo sahihi kwetu. Kwa hiyo sio timu ndogo, ile ni timu kubwa, ina viwango vya kucheza na Simba mechi kama ile kubwa ya Simba Day, ndio maana imealikwa.
Neno lako moja kwa CEO Imani Kajula ambaye ameshamaliza muda wake.
Tuna imani naye. Yule Imani Kajula tunamshukuru, amefanya vizuri, hatuwezi kumsema vibaya, lakini pia kwa muda huu ambao yeye amemaliza muda wake na yuko nje kidogo ya timu, sisi kama mashabiki wa Simba tunaweza tukasema, mimi na kitu kimoja nasema, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo inawezekana pia yuko nje akaona wapi kama kulikuwa na changamoto akaweka sawa, huwezi jua, labda kesho akarudi tena, maisha pia yakaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru pia kwa muda wake, lakini pia maamuzi aliyoyafanya hatuwezi kusema kwamba tunaya crash. Ni maamuzi sahihi pia kwa wakati sahihi. Kama kesho atarudi tutaendelea naye. Tunamshukuru pia, kafanya kazi nzuri na tunaamini hata kesho akirudi tutaendelea kuwa naye. Yeah.
Return of the King amerudi. Haji Sunday Manara amesema amerudi sasa kuwacharua wana Simba.
Haji Manara ana changamoto moja, ni mtu ambaye ni mkubwa, anafanya vizuri kwenye uhamasishaji wake, japokuwa huwa hapendi kukosolewa yeye. Kwa hiyo sisi tupo na semaji yule, kwa semaji bado ni mdogo sana, kwa hiyo awe mvumilivu, akubali kukosolewa na akubali pale anapofanya vibaya, ajue kabisa kwamba sisi tuna msemaji mkubwa kuliko yeye.
Kwa Ahmed Ally ni mkubwa kuliko Haji Manara.
Ndio, Ahmed Ally ni semaji, yule ni msemaji. Tofautisha. Kwa hiyo yeye pia anafanya vizuri kwa upande wake, lakini semaji ni anafanya, tunaamini anafanya vizuri zaidi. Yeye akubali hizo sasa hivi amerudi, asitegemea atapata ukubwa ule aliokuwa nao mwanzo. Ukubwa ule aliokuwa nao mwanzo, sasa hivi nafasi ile imechukuliwa na Ahmed Ally. Kwa hiyo yeye atakuwa tu ni msemaji, atafanya vizuri kwa nafasi yake, lakini atambue kwamba kuna kipindi kile alikuwa kwenye peak na sasa hivi msemaji ambaye uko juu zaidi ni Ahmed Ally. Ahmed Ally. Kwa hiyo hivyo akubali hizo changamoto, asije akachukulia akaona labda achukulie hizo ni changamoto kwamba kipindi kile alikuwa juu, lakini sasa hivi amerudi amekuta kuna wenzake wako juu zaidi yake. Ya, lakini kwa nafasi yake na mimi atafanya vizuri. Ila sisi kwa sababu tuko na semaji hatuna wasiwasi.
Na enjoy ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, sisi hatuna shida kabisa na hilo. Yeye akirudi hata akiongezeka wengine. Wewe imagine wenzetu wana wasemaji wengi, lakini sisi tunaye mmoja tu, lakini bado hawamuwezi.
Wenzenu kina nani?
Si hao wenye hao wapinzani wetu? Wala hao wana wasemaji wengi, lakini
Coastal Union au
wana majina mengi. Anyway, Yanga wana wasemaji wengi, lakini bado wanapambana na mtu mmoja na hawamuwezi. Kwa hiyo sisi tunaamini semaji ni mkubwa na anafanya vizuri, wakubali tu kwamba na yeye pia amerudi, ataungana na wenzake. Kikubwa tu akubali kwamba nafasi ile ya kuwa juu sasa hivi ina mtu mwingine.
ambaye ni Ahmed Ally.
Ahmed ni Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo semaji sasa hivi na ndo mkubwa kwenye swala la uhamasishaji kwenye hizi club zetu. Yeah.
Bana, shukrani.
Asante sana.